Akitochinja maana yake bado anadaiwa katika ile jukumu la hija, hajamaliza, bado anadaiwa hajamaliza. Ndio maana zinajumuisha pia zile gharama unazotoa na kitu kichinjwa, aidha utachinja kwa njia ya wajibu au aidha utachinja kwa njia ya sunna. Na wengi watokao mbali huwa wanafanya au wanashauriwa na zile taasisi zao na zile kampuni zao kufanya hiyo hija ya tamattu ambayo tutakayoeleza hapo. Kwa hiyo tamattu pia anatakiwa uchinje kama tutakavyoeleza. Hiyo ni njia ya kwanza inaitwa at-tariqatul ula al-qiran. Al-qiran ni nini? An yuhrima al-hajj, kuhirimia yule mwenye kuhiji au kuhirimia mtu bil haji wal umra ma'an, kwa hija na umra pamoja, minal miqat, kutokea sehemu ya miqat. Sehemu ya miqat katika wajibatul haji ni al-ihram minal miqat, maana yake ukihirimia nje ya miqati unatakiwa ufanye damu. Kwa hiyo ndio maana utaona kama kuna vitu kama vinawekwa muhimu, watu waende waende waende, basi hata kama umepita salama sehemu zote na hujachagua sehemu ya kuchinja ukachinja, itakuwa umetoka salama mtahiyatu. Lakini kuna maeneo ya ibada lazima mtu ufanyaje, uchinje. Kwa hiyo ndio nini, ndio qiran. Njia ya pili au aina ya pili, at-tariqatu thania al-ifrad, kupwekesha. An yuhrima alhaj bilhaj faqat, akaelimia yule mwenye kwenda kuhiji hija faqat peke yake. Wa baada al-intihai minhu lahu an ya'tamira irraghib, na baada ya kukamilisha hija yake anaweza akafanya umra azitakazo. Kwa hiyo fayuhrim min at-Tan'im, pia anaweza akatoka nje ya mji wa Makka akahirimia Tan'im, ndio sehemu iliyozoeleka. So lazima tuiwe pale kwa sababu ni sehemu ambayo Sayyidina Aisha alipoambiwa atoke nje ikaswadifu pale. Kwa hiyo anaweza kutoka nje ya Maka sehemu yote, kwa sababu kuna watu wana concept mbaya kwamba wazuia watu watakwenda msile, ile sio sehemu ya kuhirimia bwana, ile sio miqati bwana, kwa ule ufahamu kwamba ile sio miqati kwamba ya muaqqata birrasul. Sasa iwekwa uliambiwa kutoka nje ya Maka kisha uhirimie ndio urudi katika Al-Kaaba. Na hii tabia kwamba Mwenyezi Mungu anatokea Maka pale ulipokaa, mara umetolewa mara urudi, mara umetolewa mara urudi, ni kufundishwa namna ya arrujuu ila Allah. Mara unafukuzwa, haya toka, mara rudi. Ndio kama tulivyosema kwamba katika moja malengo ya hija ni ile kujifunza na tadrib ala sami wa taa, unatii. Unaambiwa utoke, hata hujui hikma, tutoke nje ya Maka, hikma yake ipi huijui, unaijua, lakini inabidi ufanye hivyo kwa sababu unahitajia ufanye ibada nyinginezo ziandamiazo. Kwa hiyo utafanya namna hiyo. Wengi au sehemu iliyoandaliwa kiserikali ambayo ni salama zaidi ni at-Tan'im, lakini makusudio utoke nje ya nini ya pale Maka uhirimie kisha uingie tena. Wa huwa masjid Sayyidina Aisha maarufu, pale Tan'im ndio msikiti wa Sayyidina Aisha kharij al-haram. Maana mimi nilipata kuhiji na wale ambao fikra zao hupinga ile sehemu kwamba sio sehemu ya kuhirimia. Kweli sio sehemu kwamba kuhirimia, lakini ni sehemu nje ya Maka, na ndio iliswadifu Sayyidina Aisha alipoambiwa atoke na Mtume swalla salam ili akaharimie, ndio iliswadifu sehemu ile, na ndio maana msikiti uliojengwa pale unaitwa nini? Sayyidina Aisha kharij al-haram. Na hapo ni mbali kidogo na ile haram Maka, takriban umbali wa kilomita 6 tu, sio mbali sana, ni takriban umbali wa kilomita 6 min al-haram. Ziko gari ndogo ndogo za kawaida, wengine walikuwa mashallah wanapiga mguu takriban masaa 5 6, watu washakaa sawa, wanaendelea shughuli zao. Walaisa ala almufridi hadiyu. Hapa sasa ndio inaweza kutuambia hivyo, na wengi tutokao huku, labda wape pale Makka wanaweza kufanya hivyo. Wengi tutokao huku tunafanya tamatui, hatufanyi ifrad, kwa sababu wewe umetoka zako huku upoteze, umetoa gharama zako mashallah, upoteze fursa kama hiyo, ndio ukafanya hija tu basi, itakuwa umejihurumia mwenyewe, umejizuilia thawabu, umejizuilia fadhila. Ndio maana ukaona swala kichinjwa linaunganishwa katika gharama za safari, kwa sababu julikana wewe hautoweza kuhiji hija ya aina hii ambayo inaitwa nini, ifrad. Hiyo ni aina ya pili ya namna za kutekeleza ibada ya hija, yani ukapokesha, ukafanya hija peke yake kisha ukafanya umra peke yake. Lakini unaweza pia ukafanya umra na hija pamoja. Alafu sasa tunaokuja ina tamattu, unapiga break kidogo, kuna tahalluli kidogo, alafu unamalizia.
Tariqatu thalitha, njia ya tatu inaitwa at-tamattu. Inaitwa nini? At-tamattu, wa huwa ashhar, nayo ni njia ambayo ndio mashuhur, inayozoeleka, inayotumika na wengi. At-tamattu ni nini? An yuhrima ar-rajulu, ni kule kuhirimia mtu bil umra faqat, katika akahirimia umra peke yake, lakini fi ashhuril hajj, katika miezi ya nini? Ya hija, akahirimia umra. Maana katika miezi ya hija ile Shawwali, Dhulqa'da kama sasa hivi, wa ashr min Dhulhijja, na zile siku 10 za Dhulhijja. Wa wala intihai minha yatahallal, na baada ya kumaliza hiyo sasa anafanyaje? Anatahalal, maana anakuwa halali kufanya ile mambo ambayo alikuwa amezuiwa mpaka tena zije siku zile za hija, kwanza siku ya 8 ile ya tarwiya, watu ndio jiandaandaa tena, tukishahirimia tena kwa ajili ya hija, tunakuwa tumeingia tena katika nini? Katika ihram. Kuna tahallul na ihram, tahallul na ihram. Ihram maana yake unaingia kwenye ibada hiyo husika, utakiwi kufanya yale mambo mahdhurati alhajj, mambo yaliyoharamishwa, mambo ya madhambi. Na tahallul maana yake umetoka, unafaa kufanya. Kwa mfano, unapoingia katika ihram haji, hata yule mkeo wa halali uruhusiwi kumuingilia, uruhusiwi kumtamani kimatamanio, kwa sababu umeingia katika ibada ya hija. Ibada ya hija utakuwa ujipwekeshe kabisa, au umeingia katika ibada ya umra utakuwa ujipwekeshe kabisa, hata yule mwenzi wako ambaye ndio halali yako, lakini kwa kule ufanyaje uruhusiwi. Kwa hiyo utakapoingia ni haramu. Kwa hiyo inakuja baadhi ya kukamaliza ile matendo inaitwa tahallul, unakuwa unatoka sasa, inakuwa halali baadhi ya vitu. Kuna tahallul awwal na tahallul thani. Tahallul awwal kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tu unaruhusiwa vidogo vidogo, saa nyingine jimaa huruhusiwi, saa nyingine utaruhusiwa kuchana nywele, utaruhusiwa kutumia manukato, lakini hutoruhusika kufanya kama tutavyokuja kueleza, hutoruhusika kufanya mambo makubwa makubwa yale yaliyokatazwa. Lakini ukipata tahallul sasa thani, ndio moja kwa moja ile sasa inakuwa wewe ni halali kufanya vitu vyote vile ambavyo kabla ulikuwa unaruhusiwa kuvifanya kabla ya nini, ya kuingia katika ihram, ambavyo viko katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nini? Ndio at-tamattu, kwa unahirimia bil umra faqat katika ashhur hajj, wa baada intihai minha yatahalal wa yadhallu fi Makka, na anaendelea kuwepo Makka hata yuhrima bil hajj yawm tarwiya, mpaka ahirimie hija siku ya 8 ambayo ni yaumu tarwiya, siku ya 8, yani ile Dhulhijja kishaingia mwezi mosi, mwezi pili, mpaka mwezi 8, mpaka tarehe 8 ndio pale watu wanafanyaje? Wanahirimia tena hija, kisha mwezi 9 ndio Arafa yenyewe na mambo mengine yanaendelea huko. Watamattu, na haji ya tamattu, alaihi hadiyu, juu yake nini? Kichinjwa. Ndio maana ukaambiwa zile taasisi au kampuni zinachukua hela ya kichinjwa, liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman tamatta'a bil umra, yule mwenye kupata starehe kidogo, yani akapumbaa kidogo na umra kwa kutekeleza umra, ila alhaji, kisha akaenda kutekeleza ibada ya nini? Ya hija, famastaisara min alhadi, atoe kitu chepesi katika kichinjwa. Maanake utoe chepesi katika kichinjwa kile ambacho uwezo ukiweza, manake istaisara uwezo wako, ukiweza kuchinja huna budi ni mmoja, basi huyo atatosheleza. Waweza 10, 20, ng'ombe, ngamia, hivyo wa mazada fa bihisabi, kile kilichokuzidi na kwa hesabu yake. Kwa hiyo famastaisara, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tusifanye kwa taklifu kubwa, kwa kitu kichache kidogo, mbuzi mmoja anatosheleza. Lakini kama nafasi unayo, chinja kwa nafasi yako, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ile nafasi ambayo uliokuwa nayo. Lakini yule mmoja ambaye wa uwepesi wake ni lazima kutekeleza, kwa sababu umechagua aina ambayo inahitajika ndani yake uchinje. Nazo ni aina mbili ulisema, qiran ambayo ya kukusanya na umra na hija pamoja, na hii at-tamattu. At-tamattu na qiran inapishana kitu kimoja. Kule kwenye qiran hakuna kupumzika, hapa kwenye tamattu kuna kupumzika kidogo, na utafanya matendo ya umra alafu utakuwa halali, utaweza kufanya yale mambo yaliokuwa umekatazwa na kuchana nywele, kujipamba, mengineyo. Alafu unasubiri siku gani unaingia tena katika hija. No, faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, yani mwenye kutekeleza ibada ya umra kisha akastarehe kidogo, alafu akaingia kwenye mambo ya hija, huyu anataka kufanya faman istaysara min hadi, aweze kuchinja chepesishia katika wanyama.
Wala yu'tabaru mutamatti'an, na wala azingatiwi mtu amefanya hija ya tamattu illa idha ahrama bil umra, isipokuwa atapohirimia umra fi ashhuril hajj, katika miezi ya hija. Uwezo ukahesabika wewe ni mutamatti'an umehirimia miezi sio ya hija, haiwezekani. Utakuwa umeenda umra za kawaida tu, zile umra zetu zile za miezi ambayo labda tuseme labda umeenda Muharram, Safar, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajabu, Shaabani, Ramadhani zile umeenda basi hizo zote hizo ni umra za kawaida. Huwezi ukapata kitu kinaitwa nini? Tamattu. Tamattu asili yake uhirimie ndani ya miezi ya hija, ambayo miezi ya hija ni nini? Ash-Shawwal, Shawwal, Dhulqa'da na ashr min Dhulhijja. Na mwenye kuhiji katika Ramadhani amehiji na Mtume, mwenye kufanya umra katika Ramadhani amefanya umra na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man i'tamara fi Ramadhani kama kaannahu itamara ma'i, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufanya umra ndani ya Ramadhani amefanya umra na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya umra na mimi, kwa ile fadhila zilivyo. Lakini hizo ni umra mbali. Ama hii tunazungumza sisi ya tamattu, umra yake lazima iwe ndani ya haji. Kutokana na wakati tutasoma hapa, Mwenyezi Mungu atakituafikia kesho tutamalizia kidogo masala na mutaalaq na tamattu, kisha sasa ndio tutaingia kuelezea kidogo miqat, tuanze kueleza a'malul haji, kwamba kitoka hii inakuja nini na nini, ihram ni kitu gani, tawafu ni nini, ngapi nguzo za hija, wamepishana vipi ulama, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu mpaka tutakuwa tumekamilisha jambo kama hili la kukumbushana, kwa sababu yani mambo yapo katika maisha yetu ya kiimani, lazima tuyajue. Sawa sawa, tumejaliwa kwenda au hatujajaliwa kwenda. Unaambiwa siku zote tashabaha bilkirami walam takun mithlahum, wewe jifananize na watu wema na watu watukufu hata kama hujakuwa wao kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falah, kujifananisha na watu watukufu. Hajajaliwa hija, basi tujitahidi na sisi yale matendo ya hija, amali haji tuzifanyie istihdhar, tujue kipindi hicho watu wanafanya nini, tunakumbuka, tunajua, tunaelewa. Huenda kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu na sisi akatujalia ni miongoni waliosikia adhana ya hija, waliosikia kulingana wa hija ule uliotolewa na Nabii Ibrahim. Kwa kila aliosikia atapata taufiki ya kwenda. Wengine waliosikia mara moja ataenda mara moja, mara mbili, mara tano, mara sita, mara 10, mara 40, kwa namna ambayo wewe usikivu wako umekuwaje. Naye ni mambo mwenyewe, masha Allahu faal, masha Allah, qadara Allahu ma shaa faal, analitaka Mwenyezi Mungu kadiria na anataka Mwenyezi Mungu litekeleza, wala sio uhodari wala sio juhudi wala sio bahati. Hapana, ni mwenyewe Mwenyezi Mungu mashia yake. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao waliowachagua tuweze kwenda nyumba takatifu kutekeleza ibada kama hii, na atupe uwezo kuitekeleza katika namna aitakayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayatawna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.